Hapa kidogo nataka kuzungumza maibadhi namna wanavyowatazama ahli sunna, maibadhi namna wanavyowatazama ahli sunna kwa mujibu wa fatawa za wanawachuoni wao. Mimi sizungumzie maibadhi wafanyabiashara, wakulima na wengineo, wavuvi ambao hawajishughulishi na ilmu na awamu almuslim. Sizungumzii hawa, nazungumza wale waliohami madhhabi na kueneza madhhabi wakaandika vitabu. Sasa katika fatawa walizokuwa wakizitoa, mmoja katika wanawachuoni wao anaitwa Jaid ibn Khamis al-Kharusi. Fatawa zake zimenukuliwa na Sheikh wa Kiibadhi Salim ibn Hamad al-Harithi kwenye kitabu maarufu kinachoitwa Al-Uqud al-Fiddiya fi Usuli al-Ibadiyya, ukurasa wa 172. Sheikh al-Harithi, yani nakusudia Salim bin Hamad al-Harithi, anatunukulia swali aliloulizwa Sheikh Jaid na jibu lake alilolitoa. Swali lilikuwa linasema hivi, imekuja masala: suila Sheikh Jaid ibn Khamis ibn Mubarak al-Kharusi rahimahullah عن ناشئ نشأ في طاعة الله تعالى وهو من أهل الخلاف إلا أنه لم يرتكب حرمة من محارم الله قط، وكان طول عمره زاهدا ناسكا وفي ثواب الله راغبا، ولم يدع شيئا من أوامر الله تعالى إلا ائتمر به، ولا محجورا في دين الله إلا انتهى عنه، إلا أنه يدين بخلاف دين الإباضية قولا وعملا ونية واعتقادا، ما حاله يكون إن مات على ذلك؟ سؤال وجيه. Aliulizwa Sheikh Jaid ibn Khamis ibn Mubarak al-Kharusi kuhusu kijana aliyekulia katika kumtii Allah, lakini kimsimamo, msimamo wake uko kinyume na msimamo wa ibadhi, na kijana huyo hajawahi kufanya jambo lolote la haramu miongoni mwa yaliyoharamishwa na Allah. Umri wake wote alikuwa akifanya ibada, mwenye kuipa nyongo dunia, anatafuta malipo ya akhira. Hakuna amri katika amri za Allah tabaraka wa taala ila ameitekeleza, wala hakuna makatazo ila ameacha, isipokuwa kijana huyo anafuata dini, yani madhehebu iliyo kinyume na dini ya kiibadhi kwa kauli, vitendo, nia na itikadi. Je, itakuwaje hali yake kama akifa kwenye msimamo huo? Faajaba Sheikh akajibu, Sheikh Jaid akajibu kwa kusema, faajaba Sheikh qaila, akajibu hali ya kuwa ni mwenye kusema, anasema hivi, huyo al-Allama Ar-Rabbani, huyo anamuita Al-Mubarak Jaid bin Khamis bin Mubarak al-Kharusi, anasema inni la uqsimu Allah qasama man barra fi yaminihi fala hanath anna man mata ala ad-din al-ibadhi as-sahih ghayra nakithin lima ahada Allah alayhi au lima ahada Allah alayhi min qablu wala mughayyir غير ناكث ولا مغير حقيقته كلا ولا مبدل طريقته أنه من السعداء ومن أهل الجنة مع الأنبياء والأولياء، وإن مات على خلافه فليس له في الآخرة إلا النار وبئس المصير، لأنه الحق وماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. على هذا إن شاء الله أحيا وأموت عليه وعليه ألقى الله رب العالمين. ثم قال: ولما توفي الشيخ رضي الله عنه وضع نعشه منحرفا عن القبلة قبل أن يصلى عليه فاستدار إلى القبلة كرامة له. Anasema mwanawachuoni mkubwa aliyebarikiwa huyo wa Kiibadhi Jaid bin Khamis bin Mubarak al-Kharusi, anasema mimi ninaapa kwa jina la Allah, kiapo cha mwenye kufanya wema kwenye kiapo chake bila kukivunja, atakayekufa kwenye dini sahihi ya uibadhi pasi na kuyachangua aliyomwahidi Allah kabla ya hapo, bila ya kubadilika hakika yake wala kubadilisha njia yake, huyo ni katika watu wema na ni katika watu wa peponi, na atakuwa pamoja na manabii na mawalii kama akifa hali ya kuwa ibadhi.
Na kama mtu huyo atakufa katika dini nyingine isiyokuwa uibadhi, basi hatopata huko akhira isipokuwa moto, na marejeo mabaya kabisa ni huo moto. Tuko pamoja? Narudia tena, na kama mtu huyo atakufa katika dini nyingine isiyokuwa ya maibadhi, isiyokuwa dini ya uibadhi, basi hatopata huko akhira isipokuwa moto, na marejeo mabaya kabisa ni huo moto, kwa sababu dini ya uibadhi ndiyo dini ya haki, na hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Basi wapi tena mnageuzwa? Insha Allah nitaishi juu ya msimamo huu na nitakufa nao, na msimamo huo ndio nitakutana na Mola wangu, Mola wa ulimwengu. Kisha akasema, alitunukulia fatwa hiyo, anasema huyu Sheikh Salim bin Hamad Al-Harithi anasema alipofariki shekhe huyu radhiallahu anhu, sema hivyo, kabla ya kusaliwa jeneza lake waliliweka kinyume na kibla, walielekeza uso wake upande usiokuwa kibla. Basi yeye akajigeuza mwenyewe kuelekea kibla kwa sababu ya karama. Yani Sheikh Salim bin Hamad Al-Harithi atakuthibitisha kwamba huyu ni mtu mwenye karama, waliyu min awliyai llah, qutb min aqtab, mwana wa chuoni mkubwa. Angalia alivyokuwa na karama, watu wamemweka upande usiokuwa kibla, yeye akajigeuza na hali ya kuwa amekufa. Sasa huyo kwa kafa ukalala kasinzia. Sasa tuyaache haya shatahati hizi, tuziache. Sisi hatupingi karama, lakini tunataka tuyajadili haya anayoyasema ni ya haki, kwamba asiyekuwa ibadhi ataingia motoni na hataingia peponi. Sasa ni Waislamu wangapi watakuwa ni watu wa motoni? Hebu jitazameni nyinyi maibadhi, mko wangapi? Sasa maneno haya yana tofauti gani na maneno ya Mayahudi na Manasara waliposema lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara? Allah akawajibu tilka amaniyuhum, pia akawaambia qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sisi tuwaambia tilka amaniyukum hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Hizo ni amani zenu tu, huu ni utashi wenu tu wa kuwakufurisha Waislamu na kuwatia motoni. Alafu sema huyu ajua atakuwa kafiri wa neema, tutampa hukumu kwamba huyu ni kafiri wa neema tu, lakini wakati huo asema huko akhira motoni milele atakuwa kina Abu Lahabi. Sasa jina tu umelitoa, lakini hukutofautisha baina ya Muislamu na kafir. Wal asma'u la tughayyiru alhaqa'iq. Kwa hiyo hivi ndivyo wanavyowatazama Waislamu wengine. Ukifa wewe kama si ibadhi, wewe motoni milele. Na kwa mujibu wa itikadi zao ni kwamba ukiingia hutoki. Sasa pamoja, angalia sasa athari yake. Mmeishi na watu kwa muda mrefu, na humu mkapata dola, mkawa mna daula, mnatawala watu, mna sulta, sio? Sasa kwa nini kuwafungulia majlisi za mahakimu zao kwamba kuna makadhi wa kishafi, mafti wa kishafi, masheikh wa kishafi? Simfunge mwalinganie waingie katika janna. Kwa nini sasa janna hiyo mmeweka ni watu wa kabila fulani kutoka nchi fulani tu? Kana kwamba kutuambie kwamba hawataingia peponi isipokuwa watu wa Omani baadhi yao, na baadhi ya watu wa Unguja na Pemba, na watu wa kule Algeria. Na huko ni kwa maibadhi. Lakini katika ulimwengu wa Kiislamu kwa kiasi kikubwa uibadhi hauna nafasi. Kama wapo ni mtu mmoja mmoja tu, tofauti na dawa ya ahli sunnah wal jamaa. Kile utakapokwenda utakutana na watu katika ahli sunna. Sasa utatuambia kwamba pepo ni ya watu wa Maskati, na wapi tena? Salala, Pemba, Unguja, tena baadhi ya watu, kwa sababu hata hapo Unguja wale wengi ni masunni, basi baadhi tu ya watu hivi. Kwa hiyo yeyote atakayekufa katika dini isiyokuwa ya kiibadhi, basi huyo hatapata huko akhira ila moto. Sasa mtu asije akaona kwamba hiyo fatwa iko imechokolewa huko kipembeni pembeni, ni fatwa shadhi au ni rai ya Sheikh Jaid bin Khamis al-Kharusi peke yake. Hapana, kitabu hiki kilichobeba fatwa hii kimepitiwa na jopo la wanawachuoni wakubwa wa kiibadhi, akiwemo Sheikh Ibrahim Al-Abri ambaye alikuwa ni mufti wa Omani, alimtangulia huyu Khalil. Sheikh Ibrahim Al-Abri amekipitia kitabu hiki. Pia kitabu hiki kimepitiwa na Sheikh Ahmad ibn Hamad Al-Khalili, mufti wa sasa wa Omani, ana mkono wake hapo. Kadhalika Sheikh Salim bin Humud As-Siyabi na Sheikh Muhammad ibn Shamis Al-Bitashi Na hakuna hata mmoja kati yao aliyepinga fatwa hii au kuchukizwa na maneno haya ya kigaidi ya shekhe huyu. Hakuna, wamenyamazia maneno haya. Nini hii? In dalla ala shay'in fa innama yadullu ala arridha wattaslim. Kadhalika fatwa hii inapatikana kwenye kitabu kiitwacho Maknunu lkhazaini wa Uyunu lmaadini cha Sheikh Musa ibn Isa ibn Isa al-Bishri. Kwenye kitabu Maknunu lkhazaini wa Uyunu lmaadini cha Sheikh Musa ibn Isa al-Bishri, juzuu ya kwanza ukurasa wa 205 mpaka 209. Na kitabu hiki kimechapishwa na Wizara ya Turathi nchini Omani mnamo mwaka 1403 Hijiria, ambayo ni sawa na mwaka 1982 miladia. Vile vile fatwa hii utaipata kwa ukamilifu wake katika kitabu cha kiibadhi kiitwacho Lubabul Athar, Lubabul Athar cha Sayyid Muhanna ibn Khalfan ibn Muhammad al-Busaid. Kwenye kitabu chake hicho katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 275 mpaka 278. Na kitabu hiki pia kimechapishwa nchini Oman chini ya Wizara ya Turathi mnamo mwaka 1984. Tuko pamoja? Kwa hiyo si fatwa kwamba ya kipembeni pembeni huko, la, nitatoa fatwa nyingine. Kama fatwa hiyo haikutosha, nitaongeza fatwa nyingine iliyotolewa na mwanachuoni mkubwa wa ibada yetu Ahmad bin Midad, na kunukuliwa fatwa hiyo na Sayyid Muhana ibn Khalfan bin Muhammad al-Busaid katika kitabu chake Lubabul Athar, juzu ya kwanza ukurasa wa 271. Kadhalika fatwa hii, kitabu hiki kimechapishwa na Wizara ya Turathi ya Oman. Kadhalika fatwa hii ambayo nitainukuu sasa hivi imenukuliwa na Sheikh Said bin Bashir As-Subhi katika kitabu chake Al-Jami'u Al-Kabir, juzu ya kwanza ukurasa wa 38, chini ya usimamizi wa wizara au Wizara ya Elimu nchini Oman mnamo mwaka 1986, na kuhakikiwa kitabu hicho na Sheikh Salim ibn Hamad Al-Harithi mwenye kitabu kile kinachoitwa Al-Uqud Al-Fiddiya. Niko nacho kitabu nakumbuka, Al-Uqud Al-Fiddiya. Aliulizwa mwanachuoni huyo wa kiibadhi swali lifuatalo, sikiliza Shekhe, unasemaje kuhusu watu wa madhehebu nyingine ambao si ibadhi? Swali hilo. Je, itafaa kuwakosoa na kuwatia kwenye upotevu? Na je, itafaa kuwalani? Na kama tutawalani, je, udhu wa mwenye kufanya hivyo utachanguka? Kwa sababu katika madhehebu ya ibadhi, katika vichanguzi vya udhu ni kutukana, yani kulani na kutukana kama hivyo, kama sijakosea kwa namna hiyo. Sasa je, tukiwalani udhu utachanguka? Sheikh Ahmed bin Midadi akajibu kwa kusema haya yafuatayo, sikiliza kwa makini. Naam, jaizun dhalik wala yantaqidhu wuduu man faala dhalik idh huwa qala alhaq والصواب والصدق لأن جميع مخالفينا من المذاهب هم عندنا هالكون محدثون في الدين مبتدعون كافرون كفر نعمة منافقون ظالمون يشهد بذلك كتاب الله وسنة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم وإجماع المسلمين. وندين الله تعالى ونعتقد أن دين الأباضية هو دين الله تعالى ودين رسوله، وإن من خالف الدين الإباضية فهو في النار قطعا، بذلك نشهد وندين الله تعالى. وإن من مات على الدين الأباضي أو الإباضي ولكن يسمى فتح وكسر كما نتنقوليه فهو في الجنة قطعا، بذلك ندين. وأن من شك في الدين الإباضي وزعم أن الحق في غير ذلك في غير الدين الأباضي فهو عندنا كافر كفر نعمة فاسق منافق مبتدع محدث في الدين، إلى آخر كلامه. Sikiliza kwa makini. Sheikh alipoulizwa unasemaje kuhusu watu madhehebu nyingine ambao si ibadhi, je, itafaa kuwakosoa na kuwatia katika kwenye upotevu? Je, itafaa kuwalani? Na kama tutawalani, je, udhu utachanguka? Akasema naam, litafaa hilo, litafaa hilo kuwalani, na hautachanguka udhu wa mwenye kufanya hivyo, kwa sababu atakuwa amesema haki, ukweli na usawa, kwa sababu watu wote waliotofautiana na sisi katika madhehebu Wameangamia. Halikun, watu wote ambao wametofautiana na sisi hao ni halikun, na wamezusha katika dini ya Allah, katika dini, na ni watu wa bid'a, na ni makafiri waliokufuru neema, na ni wanafiki tena madhalim. Hilo linashuhudiwa na kitabu cha Allah, wanasema uongo, na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ni uongo, na maafikiano ya Waislamu, yani wao maibadhi, sawa, ni kwa maafikiano yao kwamba sisi ni watu wa motoni, lakini hilo halitatudhuru sisi, hafikianeni, kwa sababu hata Wakristo wameafikiana juu ya hilo, hata Mayahudi wameafikiana juu ya hilo kwamba Waislamu hawataingia peponi, wataingia wao tu, hawataonja uzima wa milele. Lakini tatudhuru nini sisi? Si kama usema inna qaumi tajamma'u wa biqatli tahaddathu wala ubali lijam'ihim kullu jam'in muannath. Yeah. Ndio hiyo sasa. Sasa kusanyikeni, afikianeni, hilo halitudhuru sisi, kullu jam'in muannath. Kwa anasema tunamwabudu Allah na kuitakidi kuwa dini ya kiibadhi ndio dini ya Allah na ndiyo dini ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Yeyote atakayetofautiana na ibadhi, hapana shaka yoyote kuwa huyo ni mtu wa motoni. Umesikia? Fa inna man khalafa ad-dina libadhi fahuwa fi an-nari qat'a, na yeyote atakayetofautiana dini ya ibadhi, hapana shaka yoyote kuwa huyo ni mtu wa motoni. Asema sisi tunashuhudia kwamba atakayekufa akiwa kwenye dini ya uibadhi huyo ni peponi bila shaka, na atakaye itilia shaka dini ya kiibadhi akadai kwamba iko kwenye dini, akadai kwamba haki iko kwenye dini nyingine isiyokuwa ya kiibadhi, huyo kwetu ni kafiri aliyekufuru neema. Yaani ukiwa na wasiwasi itakuwa maibadhi wao kwenye haki, wewe ni kafiri uliyekufuru neema, tena fasiki, mnafiki, mzushi aliyezua katika dini. Umewasikia maibadhi tumbaku zao hizo, eh? Sasa huu ndio mtazamo wao walionao kwa Waislamu wengine bila istithna. Hapa bila istithna, siku hizi wanaona haya, wakifanya kuzungumza wazungumza mawahabi, waona haya, ile ni haya na kutahayari kule, lakini hasa msimamo wao ni kwa Waislamu wote. Kwa nini tumefikia kuzungumza maneno haya? Sisi katika nukta iliyotupelekea kuzungumza maneno haya ni suala lao la kuwachagua baadhi ya wanawachuoni na kuwafanyia dhulma na kuwasema vibaya kwa madai ya uwahabi, wakawavika vazi la uwahabi alafu wakataka kuwakandamiza, na hali ya kuwa wao hawakulenga kwenye huo uwahabi, wao wameulenga katika madhahibi nyingine zote, wakiwemo Ahli Sunnah wal Jamaa. Sasa ili wafanikishe lengo lao, basi wanamvisha huyo shekhe au huyo sahaba jina la uwahabi ili wafanye wanachokitaka. Hii ni njama ambayo wanakwenda nayo hawa wakina Khalfani Tiwani au kina Abdi Tiwani, kina Juma Mazrui na wengineo katika waandishi na wasemaji wa Kiswahili wa kiibadhi, wakawabandika majina ya mujassima. Kumbe ukirudi katika maneno ya wanawavyuoni wao mpaka kina Imamu Malik ni mujassima, bali Amr bin Ubaidi ambaye ameanzisha jina hili la mujassim au hashwiya, Amr bin Ubaidi amelianzisha, aliwaambiwa kuhusu Ibn Umar, Abdullah ibn Umar asema kadha, asema huyo ni kana Ibn Umar hashwiya. Kwa hiyo mpaka baadhi ya masahaba kwa wao ni katika hashwiya. Kwa hiyo tupelekeni ili mtanabba, msije mkaona kwamba watu wanapozungumza maneno hayo wazungumzwa mawahabi kama wanaofanya mashia, wakasema kwamba hawakusudii mawahabi wao wana target zao tayari, wamewalenga masahaba moja kwa moja. Mashia wanawalenga masahaba wote bila istithna, isipokuwa watu wachache. Na hawa kuna masahaba wanawalenga katika Khulafa ar-Rashidun, wanawatoa wawili tu, waliobaki wote katika manzila ya baraa, wote katika manzila ya baraa, wanastahili kutukanwa, wanastahili kulaaniwa. Lakini ataanzia wapi kumtukana Uthmani radhiallahu anhu dhahiri shahir? Ataanzia wapi kumtukana Ali bin Abi Talib dhahiri shahir? Lazima amvike jina la uwahabi.